Unaweza ukasema kwamba Umoja wa Ulaya sasa unashtuka kutokana na siasa za Uchina na zile za BRICS hasa katika maeneo ya Amerika ya Kusini. Baada ya nchi mbalimbali ambazo zipo katika BRICS na zile zinazotarajiwa kuwa wanachama wa BRICS kuwa na safari za mara kwa mara kuelekea katika eneo la bara la Amerika ya Kusini, sasa Umoja wa Ulaya nao unatafakari namna ya ushirika na nchi hizo za Latin America ama Marekani ya Kusini. Ursula von der Leyen anazitembelea nchi za Amerika ya Kusini, na hii ni kutokana na Umoja wa Ulaya hivi sasa kuona haja kujiongelea kanda ya Amerika Kusini kutafuta mbadala wa Uchina. Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen ameanza ziara yake ya kuyatembelea mataifa manne ya Amerika Kusini ikiwa na lengo la kuimarisha mahusiano ya kisiasa na biashara ya umoja huo. Rais huyo wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen katika ziara yake hii atakutana na marais wa Brazil, Argentina, Chile na Mexico wakati atakapofika kwenye mataifa hayo. Ni ziara ambayo lengo lake ni kuimarisha mahusiano ya kisiasa na kibiashara ambayo Umoja wa Ulaya unakiri kwamba umekuwa baadhi ya wakati ukipuuzwa. Ziara ya Ursula von der Leyen imekuja pia katikati wakati ambapo umoja huo wa Ulaya mjini Brussels unajiandaa pia kuwakaribisha zaidi ya viongozi 30 katika kanda hiyo ya Amerika ya Kusini na Caribbean katika mkutano wa kilele mnamo tarehe 17 hadi 18, ukiwa ni mkutano wa kile kinachoitwa ajenda mpya katika ukanda huo uliozinduliwa wiki iliyopita. Tangu Urusi ilipoivamia Ukraine, umoja huo wa Ulaya umekuwa ukitafuta washirika wenye mtazamo sawa na ule wa kwake ili kupata vyanzo vingine vya kibiashara pamoja na madini muhimu inayoyahitaji kwa ajili ya kuingia kwenye enzi mpya ya kijani na kulisaidia bara hilo kupunguza utegemezi kutoka kwa Uchina. Hata hivyo, Borrell yeye kwa upande wake anasema uhusiano kati ya Umoja wa Ulaya na Amerika Kusini unahitaji kuimarishwa. Mkuu wa sera za nje wa umoja huo Josep Borrell hivi karibuni alinukuliwa akisema kwamba ushirikiano wa kanda hiyo umekuwa na baadhi ya nyakati kutopewa kipaumbele ama umuhimu na hata kupuuzwa, na unahitaji hivi sasa kuimarishwa pamoja na wale aliowaita washirika watakaopendelewa na umoja huo. Ziara yake hiyo inafuatia ile ya kansela wa Ujerumani Olaf Scholz aliyoifanya mwanzoni mwa mwaka huu, na pia imekuja wiki moja kabla ya rais wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva kuelekea Paris nchini Ufaransa. Katika ziara ya von der Leyen iliyotanguliwa kwenye ajenda ya mazungumzo ni suala la makubaliano ya kibiashara yaliyofikiwa mwaka 2019 baina ya umoja huo na kundi la nchi nne ambazo ni Argentina, Brazil, Paraguay na Uruguay, lakini makubaliano hayo yalisimamishwa kwa kiasi kikubwa kutokana na wasiwasi kuhusu uharibifu wa msitu wa Amazon. Umoja wa Ulaya unatarajiwa kupata jibu la kundi hilo haraka kuhusiana na pendekezo lake lililosisitiza kuhusu suala la kuwepo uendeshwaji wa makubaliano hayo pamoja na ahadi za kushughulikia suala la mabadiliko ya tabia nchi katika mkataba huo. Kadhalika, rais huyo halmashauri ya Umoja wa Ulaya atataka kulitilia msukumo suala la makubaliano ya kibiashara kati ya umoja huo na Mexico uliofikiwa na pande zote mbili mnamo mwaka 2018. Lakini pia suala jingine litakalopewa kipaumbele kwenye ziara hiyo ni nia ya Umoja wa Ulaya kutaka ushirikiano wa nchi kadhaa za kikanda na hasa kanda hiyo kuhusu bidhaa ghafi muhimu ambazo inazihitaji. Tayari umeingia makubaliano na nchi kama Chile ambayo inaweza kuyapatia makampuni ya Umoja wa Ulaya fursa za kuchimba lithium na shaba, lakini kuna uwezekano pia wa kufikia maelewano na Argentina ambayo huenda pia ikatoa nafasi ya wawekezaji wa Umoja wa Ulaya kuchimba mafuta na gesi asilia katika hifadhi yake ya Vaca Muerta. Hata hivyo, von der Leyen aliwarahi viongozi wa Ulaya na kuwahimiza kushikamana ili waweze kuikabili China. Rais huyo wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya von der Leyen aliwarahi viongozi wa kanda hiyo kuonesha mshikamano linapokuja suala la mahusiano na Uchina. Kiongozi huyo wa juu wa Umoja wa Ulaya ametoa mwito alipokuwa akitoa hotuba yake mbele ya wabunge wa Umoja wa Ulaya mjini Strasbourg waliokuwa na mjadala muhimu na maalum juu ya mahusiano ya kanda hiyo pamoja na Uchina. Hii ilikuwa ni mwezi wa 4 tarehe 18 mwaka huu wa 2023. Na katika hotuba yake alisema kwamba Tangu Emmanuel Macron wa Ufaransa kutoa matamshi yaliyozusha mjadala mkali juu ya ushirikiano kati ya Ulaya na Beijing, Bi von der Leyen aliwaambia wabunge kwamba sera ya Umoja wa Ulaya kuhusu China inahitaji umoja na uratibu usioyumba kati ya nchi wanachama na taasisi za Umoja wa Ulaya pamoja na dhamira ya dhati ya kuepusha mgawanyiko. Amezungumzia pia kitisho cha Beijing kutumia mbinu ya kuwagawanya viongozi wa kanda hiyo, akisema mifano imeonekana katika siku za hivi karibuni na kuwakumbusha wanasiasa wa Ulaya kuwa muda umewadia wa kuonesha mshikamano usioyumba. Bila shaka afisa huyo wa ngazi ya juu wa Umoja wa Ulaya alikuwa akizungumzia kizungumkuti kilichotokea siku chache zilizopita baada ya ziara yake mjini Beijing akiwa pamoja na Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa. Rais Macron alikaririwa akitaka kanda ya Ulaya kutofuata sera ya Marekani kuhusu hadhi ya kisiwa cha Taiwan na kujiepusha na kile alikitaja kuwa mizozo isiyohusu Ulaya. Matamshi yake yalizusha ukosoaji mkubwa kutoka kila pembe barani humo. Ingawa hotuba ya von der Leyen ilijikita kuhimiza mshikamano katika kuikabili China, lakini hakupuuza ukweli kwamba pande hizo mbili zinahitajiana. Hoja niliyotoa nikiwa mjini Beijing ni kwamba hatutaki kusitisha uhusiano wetu wa kiuchumi, kijamii, kisiasa na kisayansi na China. Tuna mafungamano imara na China na ni mshirika wetu muhimu kibiashara. Biashara yetu inafikia euro bilioni 2.3 kwa siku. Sehemu kuu ya biashara yetu ya bidhaa na huduma imebakia kuwa yenye manufaa kwa pande zote, lakini bado kuna ulazima wa kurekebisha mahusiano yetu chini ya misingi ya uwazi, uthabiti na kila upande kuwa na dhamira njema, amesema kiongozi huyo Umoja wa Ulaya. Kupitia hotuba yake aligusia pia umuhimu wa kanda ya Umoja wa Ulaya kupunguza utegemezi wake kwa China katika wakati Beijing inaimarisha nguvu na uwezo wa kudhibiti bidhaa muhimu za uzalishaji viwandani na teknolojia duniani. Ama kuhusu suala la Taiwan, von der Leyen alisema sera ya Umoja wa Ulaya haijabadilika, nayo ni kuheshimu msingi unaotambulika kimataifa wa China moja. Hii ikimaanisha kwamba tayari Umoja wa Ulaya unatambua kwamba eneo katika kisiwa cha Taiwan halipaswi kuwa la kujitegemea, ila linapaswa kuwa sehemu katika China moja kama moja kati ya sera za Uchina. Amesema lakini msimamo huo unakwenda sambamba na kuwepo amani na uthabiti kwenye njia ya bahari ya Taiwan na kwamba Ulaya haitakubali hilo kutetereshwa kwa njia za kutumiwa mabavu. Katika miezi ya hivi karibuni, mbali ya mahusiano ya kibiashara na mzozo kuhusu Taiwan, viongozi wa Umoja wa Ulaya wamekuwa wakishughulikia na ukaribu unaoongezeka kati ya China na Urusi. Wengi wamefanya ziara mjini Beijing kumsihi Rais Xi Jinping kutumia usuhuba wake na Rais Vladimir Putin amalize vita vyake huko nchini Ukraine. Hii ilimfanya Bwana Xi Jinping kuanzisha mipango mahususi ya kumaliza vita hivyo, na alikuja na hoja karibia 12 ambazo kwa kiasi kikubwa zilipingwa na watu wa umoja huo wa Ulaya. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, mimi ni Adam Hussein. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.